Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Napenda kumshukuru Mungu siku ya leo nimesimama hapa madhabahuni. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya Mami Mocky.
Mm.
Mungu aendelee kukuinua, tunakuhitaji sana wanao sana.
Mm. Amen. Amen.
Mimi nilipata ujauzito lakini nilipata matatizo, nilikuwa na bleeding.
Mm.
Kwa hiyo ilitokea siku moja niko ofisini nikableed sana, nikalazwa Muhimbili.
Mm. Mm. Mhm.
Nikaambiwa natakiwa nikae bed rest, yaani kila kitu ni hapo hapo.
Mm. Mm.
Sasa kipindi hicho Mami Mocky ana yale maombi ya toba. Nikaa naikataa ile hali, nikasema sasa mimi nikiwa bed rest na ninasoma, nina vitu vinatakiwa bado kuendelea, itakuwaje?
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikafuata yale maombi ya toba.
Mm. Mm.
Naomba yale maombi ya toba, simu ikazima chaji.
Mhm.
Nikasema jamani, ni nini tena hichi?
Kazi ikaanza.
Kwa hiyo ikabidi tu niendelee.
Mhm.
Nikakaa baada ya wiki mbili niko hospitali, nikawaomba sana waniruhusu kwa sababu nilikuwa nakaribia mitihani. Wakaniambia utajitunza, nikaambia ndio. Kwa hiyo nikaruhusiwa, nikarudi nyumbani.
Mm.
Nimerudi nyumbani tukaingia maombi ya siku 30 ya uzazi, ya mfumo wa uzazi.
Mm.
Nikawa nayafuatisha ingawa nilikuwa siendi kwa wakati. Sasa siku ya kwanza tu nikaona watu wengi wameshashuhudia.
Mm.
Nikasema mbona Mungu jamani na mimi ananipita ile.
Mm.
Nikasema labda kwa sababu sijawa serious kuyafuata kwa mpangilio. Basi nikawa namsumbua Mami Mocky inbox. Baadaye nikasema lakini mimi jamani, mama kashatupa maelekezo.
Mm. Asante. Rudia hiyo sentence tena.
Bado tena namsumbua.
Irudie tena mwanangu. Mama kashafanyeje?
Nikasema mama kashatupa maelekezo, ametupa mafundisho, katupa klipu ya kuomba.
Ehe.
Yaani ni mimi tu kusimama niombe, bado narudi huku inbox jamani.
Nitakata hiyo clip. Nitaituma jioni kwenye kila group. Wale mnaonifuata inbox na maelekezo yapo. Mama, boyfriend ananikimbia. Tuko kwenye kipindi cha maombi ya mahusiano. Omba, mimi nifanyeje? Mbona wakati unakula bata ukuja kuniambia mama ananilisha bata? Mkufunzi wako unamshirikisha mema na mabaya. Ukipewa ka KFC na mama unamkumbuka mama leo kuna ka KFC. Ukipewa ngumi unanishirikisha pia mama leo ngumi. Vyote viende sawa. Bwana asifiwe. Huu ujumbe tutaufanya uwe mzuri zaidi. Ehe.
Basi nikasema Lili naacha usumbufu, aingia simama mwenyewe.
Mm. Mm.
Basi nikaa tu nasikia siku yako inafika. Siku hiyo nikaamka nikaanza kuomba, nimekaa kwenye kochi naomba naomba. Nikamsikia sasa sehemu mama anasema kuna msichana naona anajishika kwenye tumbo kwa nguvu. Pale pale aliposema nikapiga kelele.
Mm.
Nikashangaa ni nguvu ya ajabu, yani sipo tena pale.
Mm. Wow.
Yaani nikawa namuona yani kama naombewa na mimi naomba. Kwanza nikaanza kunena kwa lugha.
Mm.
Sijanenaga muda mrefu, nikashangaa nanena kwanza.
Kwa hiyo na kipawa cha kunena kwa lugha kikarudi. Mm.
Nikashangaa na yani sio muda mrefu ya kupitiliza kama unavyoombaga.
Mm.
Nikashangaa.
Sio kama mimi, lakini unanikaribia. Sawa.
Nikashangaa.
Tutafika mwanangu.
Amen.
Mama akiwa na kitu mtoto wake anarithi. Amen. Chochote ambacho unatamani Mungu akifanye kwako atakifanya. Tena atazidisha. Vya kurithi huwa vinafanya nini? Vinazidi. Ila mdomo naomba uwe kama wangu, usizidi.
Basi nikashangaa na mimi nanena naenda, yaani huwezi kuamini, mama amemaliza maombi kasema amen. Mimi bado ile eneo kuna wingu linaendelea, mimi naendelea kuomba, naomba naomba.
Mhm. Mm. Hauamini.
Mama nilipotoka hapo nikasema Mungu amefanya, nikajiona ni mwepesi.
Amen.
Nilikuwa naumwa tumbo chini ya kitovu, halijauma tena.
Mm.
Na nikawa natoka nikasema no more bed rest.
Wow. Wow.
Mpaka leo ni maombi ya
Uko mzima na unatembea.
sijapata tena damu, niko fiti na nitajifungua salama.
Mm. Mm. Amen. Amen. Na tutamweka mtoto wakfu. Mungu akubariki sana mwanangu.